Mpiga mama, ona amempa mateso, baada kumnyenyekea hajui kuwa ndio njia ya pepo, basi mwacheni adate huyo mama, mwacheni apagawe, mama, mwacheni adate huyo mama, mwacheni apagawe. Oya, leo narudi shuleni, sizo na kwenda nyumbani.
Ni shangwe iliyoibuka kutoka kwa wanakamati wa uhamasishaji wa mbio za Mwenge wa Uhuru kutoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara, yani Mtwara DC, wakiwa kwenye viunga vya ofisi ya kata Dihimba, ambapo msanii wa Singeli anayefanya vizuri zaidi kwa upande wa mkoa wa Mtwara aitwaye Dogo Sizo, ambaye pia ni mhamasishaji wa mbio hizo za Mwenge kwa upande wa halmashauri hiyo, alipata nafasi ya kuwaburudisha viongozi mbalimbali, huku akidai kuwa anatesti mitambo kuelekea siku ya uzinduzi wa mwenge huo. Baada ya kutoka kwenye kata hiyo ya Dihimba, wanakamati hao wakiongozwa na mratibu wa mbio hizo za Mwenge kwa upande wa Mtwara DC, Mwalimu Nicholas Muya, walielekea kwenye kata ya Libobe kuendelea kufanya uhamasishaji. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Naitwa Mwalimu Nicholas Muya, afisa michezo, tamaduni na sanaa halmashauri ya Mtwara. Kwa leo nazungumzia kama mratibu wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ambazo halmashauri ya Mtwara tunategemea tupokee kijiji cha Majengo kata Ziwani siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 4. Leo tunaizungumzia kamati ya hamasa ambayo leo ina siku ya 5 inafanya kazi ya kupita kuhamasisha mbio za Mwenge wa Uhuru kupitia shughuli zima za michezo. Kwa siku ya leo tumepita kanda ya Dihimba na kanda ya Libobe tukiwa na lengo la kupata timu ambazo zitashiriki ligi ya Mwenge. Ligi hiyo itaitwa Mtwara DC Mwenge Cup. Nashukuru Mungu tukiwa Dihimba pamoja na Libobe tumepata timu 4 ambazo zimekubali kwa nia moja na lengo moja kushiriki mashindano ya mbio za Mwenge wa Uhuru na kuhamasisha mbio za Mwenge wa Uhuru kupitia michezo. Maeneo mengi tunapopita wananchi wanaomba kuwe na pambano la ngumi pia. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku pekee ambayo tutafanya matukio mawili. Moja, kamati ya hamasa itakuwa na kikao maalum cha kufanya tathmini kwa kazi waliyofanya ya siku 5 ya kuhamasisha mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini kesho tutakuwa na kikao cha wadau wa ngumi ambao tunategemea tutaunda chama cha ngumi cha halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa na burudani pamoja na mratibu wa Mwenge wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya Mtwara, naahidi kupitia eneo hili katika zoezi la uhamasishaji hatutapitwa na mtu mwingine yeyote. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kuna watu makini ambao wanafanya kazi ya uhamasishaji.
Kwa majina naitwa Nasoro Hamisi na Mwanga, ni kapteni wa timu ya kata Libobe. Kikubwa ninachozungumzia hapa ni ukaribishaji wa ligi yetu inayotaka kuanza hivi karibuni. 500,000 haitoki hapa Libobe hapa. 500,000 haitoki Libobe hapa. Hilo tunahakikisha na tunasaini nalo.
Laziza mama basi mwacheni apagawe kamzalau mama. Ya, kwa majina naitwa Dogo Sizo, ni mshereheshaji wa mbio za Mwenge. Kwa hiyo naomba wana Mtwara vijijini, mjini, Mtwara kwa ujumla tushirikiane kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru, maana mimi kijana na wewe kijana, tukisapoti tunasapotiana.
Kwa majina bwana, mimi naitwa Osama Alabi aka Korosho, ni balozi wa mbio za Mwenge. Nachopenda kuambia bana wanamtwara, tujitokeze kwa wingi hizo siku ya Mwenge. Mimi na imani fursa nyingi sana zitafunguka sababu Mwenge unatembea na vitu vingi sana. Tuko pamoja kwenye swala la Mwenge leo na kesho na mambo mengine pia. Asante sana.
Hasa kwa nini kila siku anampiga mama? Oh, amempiga mama, ona amempa mateso, baada kumnyenyekea hajui kuwa ndio njia ya pepo. Amempiga mama, oh, ona amempa mateso, baada kumnyenyekea hajui kuwa ndio njia ya pepo, basi mwacheni adate huyo mama, mwacheni apagawe, mama, mwacheni adate huyo mama, mwacheni apagawe. Oya.
Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.